Kwa Abdul Malik Zakaria, anaanza tena na Emmanuel Charles. Bao hakuna. Cheza mpira unakwenda nje. Unatolewa nje mpira ule. Ashaanza haraka haraka Namungo ishe kwa pembeni, Shiza Ramadhan Kichuya unaweka ndani nafasi, cheza. Oh, unagonga pembeni kwa kucheza mpira unaondoshwa. Mwamuzi anasema kati. Bao la kwanza kwa Namungo na bao la kwanza la mapema kabisa katika mashindano haya likifungua nyavu hizi katika dimba la Amaan, kuashiria sasa ni bao la kwanza ambalo limefungwa katika mchezo wa kwanza wa michuano hii ya Mapinduzi Cup. Tazama, Shiza Ramadhan alikwenda kuiseti ile, ikaja mpira kwa Ali Saleh akaenda kujitumbukiza mwenyewe katika nyavu zile. Ali Saleh ndo akaenda kuweka mpira ule kambani. Alipotaka kuokoa tu Ibrahim Mohamed akaukuta mpira ushavuka mstari ama touchline. Kwa hiyo Ali Saleh mlinzi wa kushoto huyu, jezi yake nambari 3 ndo amekwenda kuweka ndani ya kamba mpira ule. Haya, Namungo akiwa anaongoza. Emmanuel Charles ameiomba Sabilo, kapewa. Sixto Sabilo, pasi nzuri kweli kweli ile, cheza kule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty, wakiwa wanapata mkwaju wa penalty Namungo wakiwa wanakwenda kulalamika Meli 4 City. Abubakar Ahmed anakwenda kulalama. Mabadiliko, mwamuzi akiwa anaambia haya, akiwa anakwenda nje. Ali Saleh anakwenda kwenye bench pamoja na Salum Hamis, Hassan Haji.
Meli 4 City wanafanya mabadiliko, anatoka Ali Saleh jezi nambari 3, nafasi yake inachukuliwa na Hassan Haji
Hiyo hapo. Alikwenda kuchezewa hivyo. Ibrahim Ali. Na ukiangalia hapo, hiyo ni foul.
jezi namba 20.
Goalkeeper Said Suleiman alikwenda kucheza na miguu ya kijana Ibrahim Ali. Obrey Chola Chirwa mkwaju wa penalty dhidi ya Said Suleiman. Haya, hiyo hapo Chirwa reka kabani, bao la pili. Anafunga bao la pili kwa upande wa Namungo. Anafunga bao la pili Obrey Chola Chirwa.
Namungo wanapata pena ambayo inakwenda kufungwa na Obrey Chirwa jezi namba 60.
Kwenda kufunga mkwaju wa penalty. Shuti kali kweli. Alikwenda kupiga shuti hiyo, ndio ile foul iliyozaa mkwaju wa penalty.
Namungo 2 Meli 4 City bila.
Akaenda kuiweka kambani Obrey Chola Chirwa. Mabao ni mawili, mlima unazidi kuwa mrefu kwa upande wa vijana wa Meli 4. Abdul Malik Zakaria back pass. Inakwenda kulango, cheza kwa kipa. Mwamuzi anasemaje? Ni foul. Ni foul. Na amelala tena chini pale Jonathan Nahimana. Hey. Hii kucheza cheza nyumbani unaweza kujikuta oh. Amelala chini Jonathan Nahimana. Ile pasi ilikuwa inakwenda kwenye far post kule ama kwenye mwamba ule. Atazama Abdul Malik hiyo pasi ambaye akaenda kuvaa mlingoti ule. Hii ilikuwa inaenda ile. Ilikuwa inaenda kambani hasa. Akiwa anaambia rudi hapo Ibrahim Mohamed.
Ratiba ya michuano ya Mapinduzi Cup 2022 kwa siku ya kesho Jumatatu majira ya saa 10 za alasiri Mechi ya kwanza ni KMU dhidi ya Mlandege, wakati saa 2 za usiku inakuwa ni Taifa ya Ling'ombe wakombozi wa ng'ambo dhidi ya Mabaharia KMK.
Na Ibrahim Amelala chini. Amelala chini huku wachezaji wa Meli 4 City kama hawajaridhika hivi, akiwa anapatiwa matibabu. Hiyo pasi aliyopiga Abdul Malik Zakaria
Jopo la makocha watano wamemteua Frank Magigi, jezi nambari 4 kutokea Namungo FC kuwa mchezaji bora wa mechi hii ya leo.
alikwenda kucheza akaenda kuuvaa ule mwamba. Alikwenda kuuvaa ule mwamba mzima mzima.
Frank Magigi, jezi nambari 4 wa Namungo Football Club, ndio mchezaji bora wa mechi hii ya leo.
Jonathan Nahimana amenyanyuka. Mwamuzi asema weka mpira hapo, hiyo ni foul. Style ya foul hii, kipiga vizuri tu mnafunga, kijichanganya tu mnapoteza fursa hiyo. Dakika 3 zikiongezwa.
Fourth official wa mechi hii ya leo Yusufu Isa Chombe amenyosha kibao kuashiria dakika 3 za nyongeza baada ya 90 kutamatika.
Dakika 3. Dakika 3. Namungo ameenda kwenye touchline ya goli lao, wameweka mstari wote.
Dakika 3 zimeongezwa.
Frank Magigi kaambia namna gani, mbona tunajibana, sogeni tuzibe mianya hii. Foul ya namna hii, foul ya namna hii mara nyingi inakuwa ukiangalia hivi kama rahisi kufunga, lakini inakuwa ni ngumu kweli kweli. Inakuwa ni ngumu kweli kweli. Anapiga kakabani. Wanauweka mpira hapa ndani ya kamba. Wanauweka kambani mpira ule. Walipiga kiujanja kweli kweli Meli 4 City. Walikwenda kupiga kiufundi na kwa ujanja kweli kweli. Wanafunga bao. Wanafunga bao wakiwa wanahamasishana kweli kweli kwamba wakati huu ambao umebakia tupambane. Hiyo hapo tazama, alikwenda kuicheza Jonathan Nahimana. Foul ikachezwa ile, ikapigwa kiufundi sana. Bila shaka Hussein Mwinyi yule mgongoni jezi yake nambari 10
Meli 4 City wanapata goli likifungwa na Hussein
ameenda kuweka mpira pale ndani ya kamba.